Kwa maoni yangu naona kwa vijana hivi sasa wamezidi kuongezeka alhamdulillah, na vifaa pia vimeanza kuongezeka. Hata hivi sasa Sheikh Rashid tunaona kuwa amejitolea, amesaidia. Je, baada ya hapa kufikia hapa kuna mahitaji mengine yoyote ambayo kwamba bado mahitajia?
Kwa sasa hatuhitaji mahitaji yoyote isipokuwa kama wanavyosema Rashid ameleta vifaa na kuna wengine vyao bado viko njiani vinakuja. Na hata jana pia tumepata kina Abdul Samad ameleta, lakini aliotangulia zaidi mwanzo alikuwa ni Rashid kabla wao.
Naam.
Rashid ndo alisimama na sisi kutoka mwanzo na hajakata tamaa na sisi.
Mashallah.
Hii si mwanzo wala sio mwisho. Yuendelea na sisi kila siku tuko naye hapa. Na hata upande wa kazi zake mwenyewe binafsi huja kuchukua watoto wetu hapa wakafanya vibarua kwenye kazi zake na akawalipa. So tuna tamaa naye kwamba tutaendelea naye, si kwa muda mfupi. Hii ni lifetime project, yani haishi leo wala kesho. Lakini kuhusu vifaa alhamdulillah, wako wengine bado vao viko njiani kama kina Najim. Nimezungumza naye leo, amesema kwamba viko njiani au pengine labda vishafika, mimi sijui, lakini viko njiani vitakuja. Na Rashid hivi anasema hivi vya kuanzia, lakini pia nayo vyake vingine viko njiani vingi zaidi ya hivi leo ambavyo tulivyoviona.
Mashallah.
Kwa hivyo tunasema msemo wangu kila siku, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Sio mshukuru mtu mwanadamu, hata Allah huwezi kumshukuru. Kwa hivyo dua kwetu sisi tutazidi kumwombea ni kwamba Allah ampe umri mrefu na afya yenye manufaa ambayo iweze asichoke na sisi, kwa sababu binadamu wazito, hatutukulie na uzito wetu.
Amin. Amin.
Leo kuna vijana mara wanakuja, wengine hawaji, lakini asichoke na sisi, yani kwa ufupi hilo ndo la muhimu.
Mimi tu ninachokisema kingine ni kuwa nimegundua hapa ya kwa ule mfano wa msemo kilio hulia mwenye na mtumbale akalia, nimeushuhudia hivi sasa, kwa sababu vijana wengi hapa ni wa Old Town na Rashid ni wa Old Town. Kwa hivyo tutarajia na wale uko mbali pia, kwa vile kuwa kilio kimeliliwa na wenyewe, na wao pia watalia inshallah.
Ndio. Na hili jambo si la Rashid peke yake.
Naam.
Hili jambo ni la kila anayeishi ndani ya Old Town au ndani ya Mombasa au tuseme ndani ya Kenya nzima. Manake watoto ni majukumu yetu. We mzazi utazaa mtoto ndani ya nyumba, utamlinda, utamlea, utamrekebisha hichi na hichi. Je, lakini akitoka nje ule mtoto ni wa kila mtu. Sisi ndio majukumu ya hawa watoto. Manake hawa ni ndugu zetu kwa dini, ni ndugu zetu kiubinadamu, hatuchagui, hatubagui. Sio mpaka mtu mzaliwa naye yeye ndo kajisabu ni ndugu yako, au sio yule nilomzaa mimi nikajisabu huyu ni mwanangu peke yake.
Tayib.
Kwa hivyo hawa watoto ni wetu sote. Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu, isiwe ni Rashid peke yake ambaye amefanya haya. Lakini nadhani katika dini watu hushindana katika mambo ya khairi.
Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Saidna Umar kabisa, na Saidna Umar alikuwa akisema mimi nimetoa nusu ya mali yangu. Akija kumsikia Abubakar asema mimi ninatoa mali yangu yote. Kwa hivyo watu hushindana kwa mambo ya khairi.
Na hapo ndipo nataka kufahamisha ndugu zetu watazamaji ya kwamba kutoa kwa siri ni jambo ambalo kwamba limependekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutoa kwa dhahiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia jambo hili amelipendekeza. Kitu ambacho kimekatazwa ni mtu kutoa ikawa atamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa, akawa yani hatotoa kwa ajili ya Allah. Na jambo hili huwezi kulijua kwa mtu mpaka upasue moyo wake. Kwa hivyo mtu ikiwa ametoa kwa dhahiri, huwezi kumwamulia moja kwa moja ukasema kwa huyo amefanya ria.
Lakini
Kufanya ria ni mpaka upasue moyo wake, uangalie moyo wake umetoa kwa ajili ya nini, na hilo haliwezekani.
ni Allah peke yake mwenye uwezo.
Haliwezekani. Kwa hivyo kutoa mtu kwa siri ni jambo zuri, na kutoa kwa dhahiri pia limeruhusika. Ndipo utaona hapo sasa katika vita vya Tabuk maswahaba walitoa kwa dhahiri. Sayyidina Abubakar alikuja na mali yake yote mbele ya Mtume Muhammad, mbele ya maswahaba. Sayyidina Umar akaja na nusu ya mali, Sayyidina Abdurrahman bin Auf akaja na mali yake, Sayyidina Uthman na maswahaba wote wakaja mbele ya Mtume wakatoa mali kama yale, na wala Mtume hakusema kuwa mkifanya hivi mtakuwa nyinyi mmefanya ni ria. La, ria imo ndani ya moyo wa mtu. Hata katika siku ya Eid Ummu Atiya tufahamisha ya kuwa Mtume Muhammad alitoa khutba kali sana. Kisha baada ya kutoa khutba katika siku ya Eid, alisema akashuka juu ya mimbar, akaja mpaka kwenye mkabala wa wanawake, akawaambia nyinyi wanawake mtakuwa wengi katika moto wa Jahannam. Kisha akaendelea mwisho akamwambia basi toeni fi sabilillahi. Pale pale wanawake wakaja wakabwaga dhahabu zao mbele ya Mtume, mbele ya maswahaba. Mtume hakuwafuata kisirisiri, yani aliwalibwaga. Kwa hivyo tunachokisema sisi ni kwamba tunataka kuondosha ule wasiwasi ya kuwa mbona hii channel ya Abu Shuraim watu kila wakifanya kheri watangazwa. Twatangaza kwa sababu mbili au tatu. Mojawapo ni kutaka kuwafahamisha wale waliotoa amana zao zimefika kwa wenyewe.
Tayeb.
Halikadhalika wakati tunapomleta yule mwenye kusaidia au tunapomtangaza ni kwa tutaka kuwashajisha na wengine pia wafanya.
Waweze kufanya mradi kwa kheri.
Hayo ndio malengo yetu. Hayo ndio malengo yetu. Na ikiwa mtu ametoa kwa ajili ya kufanya ria, hasa hiyo hatuwezi kujua sisi.
Kabisa.
Kama ninavyosema, mpaka tupasue moyo wake au mpaka tufike mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo tutawahimiza wale wahisani, wafadhili, tujaribuni kuwasaidia vijana wetu.